Alright, bwana, ukimtaja Lulu Diva sasa hivi ni moja kati ya wasanii wa Bongo Flava wa kike ambao wanafanya vizuri sana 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 kwenye game right now. Sasa hivi anafanya vizuri sana na ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Utamu, Utamu wa Lulu Diva. Lakini bwana, juzi kati hapo kwenye Instagram alicomment picha kwenye post ya Linex ambayo aliandika kwamba
Ah. Aliandika
miwani kama dokta wa minyoo. Sijui alifikiria nini Lulu Diva, unajua.
ba Linex sio mtu wa mchezo mchezo, of course akamind nini, akaamua kumdiss pale Lulu Diva.
Akamwambiaje?
Akamwambia Lulu Diva kama vipi, mtuliza kitu fulani hivi amazing. So dada yako Lulu Diva kamind, unajua eh?
Kamanja hapo kamtia block Linex.
Eh. So kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV tumezungumza na Lulu Diva kuhusiana na ile issue na anafunguka zaidi.
Daktari wa minyoo, daktari wa minyoo ni nani?
Ndo ka comment pale, lakini kilichotokea nadhani watu wengi hawakupendezwa nacho.
Watu hawakupendezwa au labda yeye ndo hakupendezwa. Hapo labda kutakuwa kuna misunderstanding. Watu hawakupendezwa au yeye hakupendezwa. By the way, Linex ni mshikaji na amekuwa ni mshikaji, sio kihivyo, lakini ni mtu ambaye tulikuwa tunataniana. So that nilivyo comment kama utani, maybe alikuwa kwenye bad, sitaki kuamini kama alikuwa katika alijibu serious, sitaki kuamini hilo, lakini maybe alikuwa katika bad mood au na yeye alilichukulia katika utani, lakini utani alioandika pale, yeye anafahamika, mimi nafahamika, so that mtu anavyokiona kitu kama kile, anavyokileta, anavyokija kukitafsiri anakitafsiri katika upande mmoja, ila ni mtani wangu, lakini maybe utani aliouleta kwangu, alionitania mimi nimemtania sawa, lakini yeye alivyonitania utani wake ulikuwa ni wa matusi, kwa hiyo ikaleta mnong'ono kidogo, lakini sina ugomvi naye na wala sikuwahi hata kugombana naye, na ni mtu ambaye nachekaga naye hivyo.
Baada ya hapo labda pengine mmeshafanya mazungumzo au ushamuuliza baba, mbona hivyo? Umefika hatua kuniita mimi mwau, sio? Sipeleka huko. Ilikuwaje? Umeshaongea naye labda ukamtafuta, labda pia mmeshafuta huo urafiki wa kusema utani hatutaki tena?
Yeah, mi nilimblock nilipokuwa nina hasira kwa sababu sikupenda, sikupendezewa, so that nilimblock.
Alichezea block.
Nimemblock WhatsApp, kwenye kupiga kwenye nini kote nikamblock hadi Instagram. Yeah.
Labda pengine kwa nini hukumtafuta? Huwezi jua labda kuna kitu alikuwa haiko sawa kama unavyosema. Kwa nini
Yeah, nilichukulia vile, sikuchukulia nini, lakini nilikuwa na hasira. So that baada ya hapo nilivyoona ni hasira zangu zimetulia, nika unblock kote na nikaendelea na maisha yangu hivyo. Mimi sio mtu ambaye naikaga kinyongo, ni mtu ambaye huwa kitu kikitokea kikinikwaza huwa namwambiaga mtu. Nilimtumia message lakini hakuijibu. Nadhani mwenyewe aliona kabisa kwamba alifanya kitu ambacho sicho na ndio maana alifuta. Kwa hiyo mimi sikutaka tena kuendelea kulidiscuss au kuendelea kujiumiza akili na kati ni kitu ambacho kimeshapita, kwa sababu unajua tena watu ukikaa kwenye maskani kuna lugha, kwa hiyo unaweza kuona kama uko sawa, lakini kumbe likienda katika jamii watu wana tofauti, wana define tofauti.
So usimwache hata kwa utani utani, usimwache hata kwa utani utani.
vipi kuhusu au mwau?
Unapenda umbea, unapenda, yani unapenda vitu vya watu, yani unapenda kuongelea visivyokuhusu. Wewe ni mbea. Hey. Sasa mbona unalikuza na kati hata aliko katika makuzi hayo eh? Huwezi ukawa unalikuza neno kiasi hicho jamani. Kwani alisemaje?
Anapatikana baharini walomtaja, sio?
Mimi usinihusishe jamani, sije ukanitafutia bifu, mimi sitaki. Siko vizuri katika masuala ya kurushiana mawe.
Usimwache